Si sasa, yalikuwa yako. Na ukitaka kuvundua mimi moyo Ruweida, uambiwa mambo yalikuwa kabla yako, wewe huzifanya lolote. Sawa? Lakini mimi nikawaambia, sikizeni niwaambie, watu wamechemka. Ikiwa mimi kama kiongozi nimechemka, watu wangu wamechemka zaidi. Kwa hivyo kitu cha kwanza, muondesheni chifu, chifu aondoshwe, ndio kisha tuendelee na mazungumzo. Wakasema chifu ataondoshwa. Akaambiwa county commissioners wale wahakikishe chifu ameondoshwa. Mimi nikaona haitoshi, nikachukua ndege direct nikaenda Lamu, Lamu Kiunga. Nikifika kule nizungumze, huona watu wanaambia kwenye ma WhatsApp sema wataenda na Vugo kumpeleka chifu, hata kama baada ya Ruweida kujibu wataenda na alosema ni Omar Subo. Sawa, wataenda na Vugo kumweka chifu. Sasa tulivyoenda kule, nikaenda nikazungumza na watu wa Kiunga. Watu wa Kiunga wote kwa umoja wao, hakuna alosema yuko na wao, wote wako na sisi pamoja. Tukazungumza na watu wa Ishakani walioko pale Kiunga. Watu wa Ishakani walioko Kiunga hawako pamoja na wao, hawataki. Tulivyoenda Ishakani kwenda kuzungumza, tukiingia Ishakani wakali, afadhali ende huko. Hatupati kitu huku, afadhali ende huko. Kaambia haya, tukaenda, mimi nimekuja kuwasikiza, kama mnataka mmeamua kwenda huko mtuambie, na kama hamjaamua pia mtuambie. Ilikuwa ni mtu mmoja. Aitwaje yule rafiki yangu? Kantaja na majina, kuna fitana, sio? Angoja ueleze aitwaje huyu rafiki yangu Esha, aitwa? Yule mume wake Mbarkale. Esha Simba. Esha Simba ndio alikuwa ni mkali. Sasa kule walikuwa wamepewa pesa za misaada, imeenda kama Umoja wa Mataifa vile kwenda kuwapa misaada mpaka sijui chakula ration ya mwezi wapewe, kila kitu wamepewa wale walioko pale Ishakani. Sasa akiingia wakale, ehe, salama jamani, salama. Sasa wakanieleza, tukipozungumza kuelewa, wakasema sisi tumekuja kusaidiwa na tukakubali msaada tukijua huu mji watakauinuke, kwa sababu kama skuli iko na walimu wawili na tunataka watu wawe wengi, population ndio watoto wawe wengi, upate uinuke. Tumeambiwa tutawekewa ma wholesale. Sasa mji ni watu, tunataka mji upanuke, lakini hatutaki kwa sisi tunachukuliwa kupelekwa ijara. Sasa angalia ni different. Hata wale yule ambaye Esha alikuwa akilaumika, Esha pia hako pamoja na hayo. Esha yeye mwenyewe asema tunataka mji upanuke, hatukusema hii ardhi yetu ipelekwe kwengine. Hii this is our motherland, hatuwezi kuacha hata inchi moja iende kule. Vizazi vijazo vitatulaumu, wao pia wako na sisi. Haya, tukazungumza tukaelewana hivyo. Sisi pia tukawaambia kama ni watu kuja, hatuna shida nao, ni mandugu zetu, waje wafanye biashara, waje wafanye. Kuna ardhi pale zimetukuliwa, mmenisikia kupiga kelele ya ardhi, na tunajua kila kitu kinachoendelea pale kuhusu ardhi. Sisi shida yetu hatutaki 1 inch ya upande wetu kwenda ijara. Hata wao wakitaka kuleta huku walete, si hatujawakataza, lakini kipande chetu hakiwezi kwenda. Sasa tukitoka pale tukaona wengine wawili wako kwenye mitandao, wale ni watu ambao kitu kwa Omar Subo, kila kitu fanya kwake. Ukimsikia yule amepayuka ujua ni Omar Subo. Jana twaja kwa hii mkutano, wasikie wazungumza vingine kwamba Ishakani haina shida, Dar es Salaam Point ndio unautata na viongozi wakae wazungumze. Nikasema don't mislead us, kwa sababu kuanza pale Ishakani mpaka Dar es Salaam Point ni 4 kilometers. Kuanzia pale Ishakani mpaka Kiunga ni about 6 kilometers. Hiyo yote ni 10 kilometers. Lakini nikaambiwa to be exact kulingana na chifu pale, wao wakitukua 10 kilometer za bahari ambao wana lazima nazo, lazima iwe na ni kitu imeanziwa kitambo. Wakitukua 10 kilomita, anayejua Ishakani ni kuanza Dar es Salaam Point kuja paka Ishakani, kuja paka Usalama Camp, karibu na secondary tena, sitakuwa na Kiunga next, eh? Kwa hivyo tusidanganywe, maps ziko, sisi tunavyojua Haijafanywa boundary review from 2020, 2010 katiba ilipofanywa zilichukuliwa colonial district. County 47 ni colonial district, hazijafanywa boundary review. Anayelazimisha ni Nurdin, anayelazimisha ni Nurdin, ataka lazima Ishakani iingie Ijara. Na nawaambia vipi Nurdin amelazimisha. Kisha nije nizungumze kuhusu viongozi wenzangu tulivyoshirikiana. Wamekuja, Nurdin amekuwa msaada kwetu sana, tuseme ni ukweli. Amekuja, amesaidia, amesaidia, amesaidia. Yale mawatermelon mnaona kana mengine atoka Kiunga sana, ni Nurdin alosaidia. Amesaidia vikundi ili walime wapate nini. Na mimi nikiwekwa hapo najua anachosaidia ni hiki, anachosaidia ni hiki. Kengine anachosaidia tuliambiwa kuna barabara, karibu Profesa, karibu. Na hadhi yake. Karibu. Kuna kiti hapa. Nao kuna barabara ya Mkokoni tukiunga, ile iliwekwa kwenye security road. Ilipowekwa kwenye security road, alo promise ni Duale, Waziri Duale alipokuwa kwa defense na Waziri Kindiki. Ile barabara sisi kwa KeRRA hatukuiwekea pesa. Tukasema vile hawa wamepromise hata itafanywa na security road. Sasa Nurdin akazungumza na contractor akamwambia basi wafanyie hii, imefanywa hiyo barabara. Lakini mimi nilipokwenda kumfurusha chifu, nilipohakikisha chifu, maana mimi nilipokwenda Kiunga chifu alikuwa huko, nilihakikisha chifu ametoka. Barabara imekuwa ni kikwazo, sina kwambia Umoja Mataifa imeanza kuweka zile vikwazo. Barabara ameambiwa contractor atoke asiendelee, ambakisha 10 km. Lakini uzuri nishamwambia governor, governor asema watoke waate barabara, governor ataendelea na hizo 10 km. Mambo mengi ametusaidia sana Nurdin, lakini ilikuwa ni huyu tutafanya haya mengi kisha akiambiwa kitu hatoweza lakini acha niwaambie, nitapinga hata babangu hata mamangu, kwa sababu pale ni kwetu, na mimi mwenyewe personally ni victim. Mimi kama sikuweko Mvundeni Arubu na hizo zingine barani sikuweko, lakini history mimi nimetolewa, na mkitugusa tunasikia uchungu, tunaona ni ile shifta war inarudi, kwa sababu mimi nishatolewa story na nyanyangu kwamba kuna fulani alirepiwa mbele ya babake. Alipotoka kule hakutaka tena, alikaa pale kidogo basi, hakutaka tena kurudi kule kwa sababu ya ile idhilali alizozipata. Kwa hivyo yale machungu sisi tunao, ni watoto, lakini sisi tunayo. Kwa hivyo kama mtakuja vile mnavyokuja, sisi tuwaongojea, sisi tuna machungu zaidi. Sasa niwaambie, nilivyoenda Nairobi, Mheshimiwa Shakila mashallah alikuja paka ofisini kwangu yeye mwenyewe. Akaja akaniambia, Ruweida, nataka kuona maps. Akaona maps yeye mwenyewe akachukua jitihada, akaenda tena kutuma dereva wake, akaenda akachukua maps zingine. Tumekuwa tukizungumza na Mheshimiwa Shakila kwa karibu. Kwa hivyo amenipatia moyo zaidi na tuko pamoja kwa hili. Governor nilizungumza na governor. Governor alitafuta maps na yeye akaja akachukua nyumbani, mimi nilikuwa nazo, na yeye yuko pamoja na sisi. Alhamdulillah, hilo mjue, msilaumu viongozi so far. Governor Shakila na mimi tuko pamoja. Zile hizo nirudi nyuma kidogo niwaeleze hivi. Chifu sio kwamba ameletwa sasa. Chifu ninavyosikia aliletwa kutoka 2020. Sawa? Lakini hakuletwa Ishakani. Walikwenda kumvesha kofia Ijara. Sisi tutajuaje mambo ya Ijara yanaendelea huku? Hakuleta huku. Wali create sublocation wakamweka huko, wakamvesha kofia huko huko. Na chifu ninavyowaambia, msifikirie ni mmoja wa Ishakani. Hizi vita machifu ni watatu. Kuna mwingine, chifu mwingine amewekwa waitwa Madhi pale Mahadhi sijui upande wa Basuba Ward.
Pia Basuba Ward ukiangalia mpaka wao mpaka milimani imeingia kwao. Umeelewa? Kuna chifu pia wamemweka hapo. Hajaletwa huyo. Amewekwa. Na kuna chifu hapa kwa huku Budhei huko. Pia naye amewekwa. So machifu wa Lamu East ambao waletwa wapya ni wangapi? Watatu. Mimi kuna mengi lakini nataka niwache, nimewapa tu history, tutasikiza tuenda vipi, lakini niwaambie kitu kimoja. Mheshimiwa Shakila ameandika barua nzuri amepeleka kwa Mudavadi. Mimi pia niliandika barua nikapeleka kwa Kindiki. Request zangu nilikuwa namuuliza ni hizo mambo, barua iko hapa, mimi sikitaka ingie mtandaoni lakini naweza kumpatia Sultani hapa mkaiona. Huwaje akaanza na chifu, ikaanza na location bila watu. Huwaje sisi tukakuwa ni tukapigiwa kura pale kisha isiwe hivyo. Huwaje, yani kuna mambo mengi nimeandika pale, lakini nitakuambia kitu kimoja. Kitu kimoja ni hiki. Mimi nina rafiki anaambia kama sisi hatutembei tuko huku. Ndio maana mimi sema mikutano saa nyingine kama huu twende tukaufanye Ishakani. Na twende tukatembee mpaka Kiemboni kulivo. Ndio tutapata ile picture sahihi. Rais wa huyu wa Somalia ashazungumza na Uturuki na watu wametoka na ndege hapa Kenya wakienda huko kwa siri. Zile zilemo za mafuta zishaekwa upande ule wa Somalia. Isi nasi hata kama kwetu hakuna, hatuetaki kuwa karibu navo. Tuwe tu karibu na sisi tujionee. Tunavyowaambia Ishakani iko Lamu, kipande kilioko between sisi na Somalia ni ile nomad land. Tena nashangaa sisi Wabajuni pia saa nyingine sisi haya mambo hutujia kwa sababu pia ulegevu wetu kidogo. Nimeuliza kule upande wa sehemu zingine, nimeambiwa ile mambo ya nomad land hakuna, ni nyumba zimejengwa zimeshikana. Sasa kwa nini sisi hatujafanya paka vile? Ndio maana watu wameona ni rahisi pale kuingiliwa. So ni muhimu, kuna umuhimu sasa wa sisi wenyewe pia kujikwenda kule kushika ile rasilimali yetu. Lakini kama ni kuachilia, hatuachilii hata kwa kufa. Kwa hivyo mimi nitaka kukomea hapa. Yatatokea mkitaka kuniuliza maswali, mtaniuliza, niko hapa na wasikiza. Shukran, kila laheri.
Tumpongezeni tena dada yetu binti yetu Ruweida kwa kuweza kusimama kidete katika jambo hili. Kwa kweli Ruweida amesimama kama binti ya Kibajuni kutetea ardhi zake, na sisi kama jamii ni haki na imetubidi na imetulazimu kumuunga mkono. Sasa nitamkaribisha. Sisi Mungu ametubahatisha, ametupatia bahati ya mabinti ambao ni ngangare, wanaweza kusimama kutetea na ubajuni wao. Namkaribisha our Iron Lady Senator Hon Shakila, tafadhali.
Hapa Tosa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nachukua nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo katika kikao hiki muhimu sana cha Wabajuni. Ni kikao ambacho kwamba ni cha kipekee na ni kikao ambacho kimetuleta pamoja kujadili na kujua vile tutajikomboa kwenye haki zetu ambazo zinataka kutupotea. Mambo haya hayataki hamasa wala hataki vicha, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yameshikana na serikali, ni mambo ambayo kwamba tunahitaji ushahidi kuweza kupigana hivi vita. Si vita vya kwenda kupigana kwa simbo, hivi ni vita vya kuwa na facts na ushahidi mkononi kwa unachokitetea. Kwa hivyo mimi kufikia sasa ambavyo nimejaribu kivyangu kama Shakila, na niko katika kuendelea kutafuta hizo facts ambazo kwamba ikifika wakati tukikaa chini kujadili haya mambo tutatoa ushuhuda na hii kesi tutashinda bila wasiwasi.
Mimi sina shaka Ishakani ni ya Lamu. Nimefanya utafiti wangu na naendelea kufanya utafiti. Kulingana na sheria ya Kenya tangu ukoloni, mipaka ya Kenya ilibadilishwa 1992. Na Garissa shida hiyo wanayo, twajua sisi. Ile Tana River, Garissa Township ilikuwa Tana River. Ilipofika 1992 wakaenda wakafanya vituko, wakaitoa ikarudi Garissa. Tana River wana shida ya mipaka kama sisi na Garissa. Baada ya hapo sisi pia haya matokeo tumeyaona juzi, na ni kitu nafikiri kilikuwako kwa muda hakikugunduliwa, kwa sababu mapu ambayo inaonyesha Ishakani iko Ijara ni mapu ya 1992. Serikali ya Kenya ilifanya mipaka boundaries mwisho 2010 wakati tulipopitisha katiba mpya. Baada ya hapo hakuna boundaries review ambayo imefanyika Kenya. Kwa hivyo Ishakani bado iko katika Lamu, isipokuwa kuna Provision and District Act ya 1992. Hiyo tunafaa tuikalie, Yusuf wakili wetu, tuikalie, tuichambue, tuone, kwa sababu wakati huo ndio mabadiliko ya Garissa na Tana River yalifanyika, kama kulifanyika mabadiliko yoyote kwetu Lamu na Garissa pia. Lazima tuthibitishe hilo. Kitu chengine nimemwandikia Mheshimiwa Mudavadi ambaye ni Principal Cabinet Secretary, ambaye yeye ni Foreign Affairs Minister. Issue hii ya Shakani ina utata kuanzia Kenya na Somalia, kesi iko ICC. Na issue hii sasa imeingia mipaka ya county. Kwa hivyo nimemwandikia Mudavadi atuite sisi viongozi wa Garissa na wa Lamu County pamoja na Waziri Kindiki ambaye ni muhusika kwa mipaka ya mambo ya boundaries. Atuite sote tukae chini, wao na ushahidi wao na sisi na ushahidi wetu, tujadili hili jambo mpaka tupate suluhisho. Mimi naona sioni utata hapa. Tuweni na subra, tusilekezane vidole, tusitaje majina ya watu bila ushahidi. Unao rafiki yangu? Sawa mwenecho. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tuweni na subra, hili jambo twende nalo polepole, kiprofessional, kisharia, tulipate mwisho wake. Nimewambia hizi si vicha za simbo, ni vicha za sharia. Hizi ni vita za sharia na ni vita vya ushahidi na facts. Kwa hivyo mimi nina imani Mudavadi sahizi hayuko, yuko nje, alienda Germany. Ile siku nilimwandikia barua pia wake ameniambia mzee, leo saa 1 usiku yasafiri. Ameenda, atakuja next week. Next week akija nitamsukuma aweze kutuita sisi sote tukae chini tulijadili hili jambo. Mimi nimetumana archives tuletewe pia maps zetu za ukoloni wa Tana River District na Lamu District. Nimeenda mpaka Ruaraka, nimepata maps, lakini ni administrative maps na boundary maps. Nimeenda IEBC, nimeandika barua kuitisha mapu za mipaka za IEBC ili tutakapokukaa chini tuwe na ushahidi kamili wa kuweza kupambana na hili jambo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Bajuni, twendeni polepole. Tuanze hapo. Tukishindwa kuna njia nyingi, tutaweza kwenda kotini, tutaweza kupondana hata kwa simbo, lakini hatuyasikilia huko. Hatuyasikilia huko, lakini inshallah Mungu atatuwezesha tuweze kulitatua hili jambo kwa wakati wake na kwa sheria zake, bila utata, bila fujo. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka muwe na imani na viongozi wenu ambao tuko hapa kwamba hili jambo tunalifuatilia na tumelivalia njuga na tutalifikisha mwisho wake inshallah. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nataka nikomee hapo.
Sina ya zaidi, mapu ziko. Mimi baada ya kumwandikia barua Mudavadi, nilimwekea mapu ya Google. Wajua tunasema thank you to technology, kwa sababu mtu kama ana uwezo anaweza kuingia ofisi yoyote akaenda akabadilisha mapu, because you have the power, you have the capacity, you have the resources. Lakini huwezi kubadilisha Google Map. Na Google Map ni msema kweli, inakupeleka pahala usipopajua na ikakufikisha. Kweli urongo? Kwa hivyo mimi niko na Google Map ambazo zinaonyesha wazi Ishakani iko Lamu County, iko Kiunga Ward. Kwa hivyo sisi tunaendelea na kazi, msiwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa, na tukishindwa tutakaa tena hili kongamano. Tuambie haya jamani, tumeendelea mpaka tumefika hapa, mambo yametushinda. Anda kwa mako tufanye, tutapata maoni mengine na ushauri, kama ni kwenda kotini, kama ni kufanya vipi, lakini nina imani ushauri utapatikana na suluhisho litapatikana, kwa sababu ni haki yetu. Asanteni sana, shukrani.
Asante, asante sana ndugu mheshimiwa wetu, dada yetu Shakila. Kweli hawa ni viongozi wetu, na mkitaka kuhakikisha wale ambao wana viti vyetu na jambo kama hili wako hapa. Na wauliza, tuna senator yuko hapa, tuna mbunge wa Lamu West yuko hapa, tuna women rep wamealikwa wote wako hapa. Kwa hivyo hawa mnaoona hapa ndio wenyewe wako hapa, si kwa ajili yetu, wao pia wana maumivu kama sisi. Namkaribisha Mheshimiwa Sharifu ndugu yangu, naye aje atoe maoni yake. Tafadhali kiongozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viongozi wetu waliochaguliwa, ndugu zangu wa Bajuni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi kwanza nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale ambao waliopanga na kutupangia sisi kukutana hapa leo kwa malengo makubwa kuja kufahamishana na kuelezana juu ya uchokozi huyu ambao tunauzungumza hapa kuhusu ndugu zetu hawa majirani zetu. Vile vile nataka niwashukuru viongozi wetu waliochaguliwa kwa juhudi zao ambazo wamezielezea katika kukabiliana na swala hili. Ndugu zangu, kiukweli nataka tufahamu pakubwa, kwanza sisi sote tuloko hapa, waliopanga kutuleta hapa ni kutufahamisha ya kwamba kuna jambo limetokea katika ardhi zetu, na kila mmoja katika ufahamu wake, hakuna katika sisi asiyekajua, hata kabla hatujaingia kutafuta ushahidi ni vipi wala ni vile, kila mmoja ajua hili linalozungumzwa lazungumzwa ni ardhi zetu ambazo kila mmoja azijua na kila mmoja ajua ni hivyo. Lakini ndugu zangu, kiukweli kwamba kila jambo lina utaratibu wake na kila jambo lina sheria zake. Ndugu zetu hawa majirani ambao wamekuja na uchokozi huu, wao wanajua wanalolifanya ni nini kuhusu sisi, na kwa kuwa nchi yetu yaongozwa na utaratibu na sheria kama alivyoelezea Mheshimiwa Shakila, nafikiri ni furaha kubwa kwetu sisi kuona viongozi wetu tuliowachagua wako mstari wa mbele kulifuata hili kisheria na utaratibu wake. Kiukweli, kwa mtazamo wa moja kwa moja bila kuingia katika udadisi wa aina yoyote, ni kwamba hizi ardhi ni zetu na ndugu zetu wataka kutupokonya ambao ni majirani zetu. Na mimi nina imani pakubwa kama ilivyozungumzwa, na mimi narudia kusema kwamba kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, hakuna sababu yoyote ya hii ardhi yetu kuingia ijara kulingana na ushahidi ulioko na hali zilivyo. Lakini ni masikitiko yangu makubwa sana kuona kwamba serikali yetu Imeweza kukubali mambo fulani kufanyika na majirani zetu bila utaratibu wa kisheria na usawa wa mambo vile unavyotakikana kufanyika kama ilivyoelezewa. Ina maana kwa hili lililofanyika kwamba kuletwa machifu katika sehemu ambayo ni yetu, ndugu zetu kuingia na kujidai kwamba ni kwao, kwanza ni uchokozi, la pili ni ushirikiano wa kidhulma kwa ndugu zetu pamoja na serikali tulionayo. Lazima tuzungumze ukweli. Na haya ndiyo mambo sisi kama jamii na kama viongozi. Kitu cha kwanza ningependa kuwaomba nyote jamii ya Kibajuni kwanza kuitambua sisi ni kina nani. Hilo ni jambo muhimu, sisi ni kina nani kwanza. Tutakapojitambua sisi ni kina nani, turudi tuwatambue viongozi wetu hapa na kuwapa nguvu na power kuweza kusimama mbele kwa niaba yetu kwa sababu ya hili kwanza. Na mimi katika hili mwongozo wangu ni very simple kwa viongozi wetu waliochaguliwa, pamoja wakiongozwa na sultani wetu ambaye ndiye mzee wetu wa Kibajuni tunayemtambua katika hili. Na siku zote mtu anapokuja kukuchokoza, ikiwa atakuona kwamba unaye mwenye kukutetea, basi na yeye pia ataogopa. Lakini ikiwa tutaonekana kwamba tumechokozwa na hatuna wenye kututetea, ndugu zangu, tuko kwenye hatari. Mwongozo wangu wa kwanza, kama alivyozungumza Mheshimiwa Shakila, twendeni na utaratibu wa kufanya research katika masala haya kisheria kupitia na mawakili zetu, kupitia kwa county government ya Lamu ambao tayari iko na map ya boundary kwamba hii ndiyo Lamu County imeanza wapi na imemalizikia wapi kupitia kwa gavana wetu. Viongozi wa Lamu County wakae pamoja na gavana pamoja na serikali kwanza kulijadili swala hili, ni kwa sababu gani ndugu zetu wamechukua hatua mikononi mwao kufanya hili hata kabla ya mazungumzo yote, hata kabla ya utaratibu wote. Kama nilivyosema ndugu zangu, ni dhahiri shahiri kwamba kuna watu hapa wanataka kutujaribu. Tutoeni akilini kwamba haya yanayofanywa na ndugu zetu yanafanywa kwa bahati mbaya. Haya yafanywa kwa sababu wamekaa, wameyapanga na wameshirikiana na wenye kuwasaidia, ambao hakuna wengine ambaye wameshirikiana na wenye kuwasaidia pakubwa isipokuwa ni serikali yetu ya Kenya. Haiwezekani kamwe kwa mwenye akili yake aone ya kwamba atoke chifu katika eneo, katika kaunti nyingine, aletwe katika kaunti nyingine akiwa amevaa uniform, alafu wizara ya Minister of Interior iwe haijui. Haiwezekani. Ushanifahamu? Lazima wizara inajua. Kwa hivyo sisi, jambo la kwanza, Bwana Sultani pamoja na viongozi wetu, ni swala letu lenda kwa wizara kupitia na viongozi wetu wa kaunti. Bana, huyu aliletwa hapa, twataka kwa ushahidi kamili, nyinyi mwalijua hili jambo, hamulijui? Kwa ushahidi wa mkutano wa viongozi wetu wote wahusika. Zaidi nataka kuhimiza elected leaders kwamba hili jambo la kwamba hatua ya kuleta chifu katika hizi sehemu, nyinyi kama wizara mwalijua ama hamulijui? Na ikiwa mwalijua, hili limefanyika kwa sababu gani? Na kuna hoja gani ya mazomo za kutupa sisi kama viongozi wa Lamu County kwamba mulilifanya hili kwa sababu hii na hii na hii? Kwa sababu iko wazi ndugu zangu hapa, tukirudi kisheria, mawakili wako hapa kina Yusuf Abubakar, kwamba tume pekee inaoangalia masala ya boundary ni IEBC. Na huwaje kwamba IEBC hii miaka ngia miaka toka wapeleka madebe Ishakani kwamba Ishakani ni wapiga kura wa Lamu County na Lamu East. Leo Ishakani hiyo hiyo aletwa chifu kutoka Ijara kwamba wewe sasa ndio chifu wa hapo. Kwa hivyo haya mazungumzo ndugu zangu yako wazi, lakini kikao kama hiki ambacho kimeongozwa na mzee wetu Sultan ni kikao muhimu ndugu zangu wa Bajuni, kwa sababu yote haya na mengineo yanatukabili, yote haya na mengineo yanatuaffect.
Ni kwa sababu ya udhaifu wetu na kwa sababu ya kutokuwa na umoja katika jamii yetu. Kwa hivyo kadri tutakavyoondoka hapa na mazungumzo haya na mwito huu tulioitiwa, kila mmoja atie akilini kwake kwamba sisi tuko sehemu tofauti tofauti katika nchi hii ya Kenya, lakini kwetu ni kule, na ni lazima tutetee ardhi zetu kwa sababu ni kwetu, kwa sababu ya vizazi vijavyo, hata kama si kwa sababu yako. Itakuwa ni dhulma kubwa na itakuwa ni hasara kubwa na itakuwa ni makosa makubwa kwa yeyote yule alipo leo aache dhulma zifanyike katika sehemu zetu, aseme kwamba madamu mimi siko kule, basi shauri zao ama liwalo na liwe. Na ndugu zangu, udhaifu mkubwa ambao ulioko katika ulimwengu wa leo ni udhaifu wa kimaskini na njaa. Na mwanadamu katika kujaribiwa mtihani na Mwenyezi Mungu, lililomshinda peke yake, mitihani yote alipasi isipokuwa mtihani wa njaa na shida. Kwa sababu alipowekwa mwanadamu kwa siku za kuwekwa ndani na Mungu, kwa mateso yote hakuona kwamba ni mateso, lakini isipokuwa alipowekwa na njaa ndio alimwambia Mungu kwamba wewe ni Mungu na mimi ni binadamu. Na ndiyo maana ndugu zetu kama ilivyoelezewa watumia udhaifu huu kwa eneo lile ambalo tunalolizungumza, kutaka kwenda kusaidia watu misaada, kutaka kwenda kufanya hivi, kutaka kwenda kufanya. Ndio leo watu wanaoishi huko wako tayari wao wawasikize wale walioko kule kuliko kuwasikiza sisi kama viongozi wao huko. Lakini hiyo isiwe ni sababu kwetu sisi kama viongozi kwa udhaifu wa mwingine yoyote ikawa ndiyo hasara kwa jamii yetu ya Kibajuni kwa ujumla. Kwa hivyo ndugu zangu, nasaha zangu kubwa sana katika kulitembea na jambo hili, kitu cha kwanza ni Mbajuni popote alipo ajue kwamba ndugu zetu wa Ijara wametuchokoza. Hilo ndilo muhimu sana. Uwe wajua historia, uwe hujui historia, lakini hili liko wazi la uchokozi. Lakini kama nilivyosema, madamu wametuchokoza, sisi hatuna budi ya kuhakikisha tumekabiliana na wao kama ilivyozungumzwa kwa njia zake na kwa namna zake. Kwa hivyo Bwana Sultan pamoja na viongozi wetu, ningekuomba kitu cha kwanza baada ya mkutano huu ni uhakikishe kuna mkutano utafanyika baina wewe Sultani na viongozi wetu hususan waliochaguliwa, pamoja na governor, pamoja na county commissioner wetu wa Lamu, ambaye mtajadili swala hili, kwa nini limefanyika hivi lilivyofanyika, kabla hamujafika huko mtakapofika huko juu. Viongozi wetu nafikiri kama walivyoelezea wana yao ambao wanayafanya huko juu, lakini jambo lolote lina utaratibu wake na kisheria zake, huwezi kuruka mipaka. Kwa hivyo lazima baada mkutano huu wa Wabajuni kufahamishwa lililopo, mkutano mwingine ni kukaa baina ya county government ya Lamu na serikali ya national government na viongozi kwa haya ambayo yameonekana yakifanyika Lamu, ambao pakubwa kwa ushahidi yanaonekana kwamba yamefanyika kwa usaidizi wa wizara ya wizara ya Ministry of Interior, ambao county commissioner ni mmojawapo, Bwana Sultani. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nimefurahishwa sana na kikao hiki. Narudi tena kuambia ndugu zangu wa Bajuni, umoja wetu ni nguvu zetu, umoja wetu ndio utalikomboa lingine lolote lililoko mbele yetu katika masala ya kilimwengu. Kwa haya machache, asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana ndugu yetu Sharif katika kiongozi wetu, na sasa hivi wajua tunakimbilia muda, nitamkaribisha kiongozi wetu mwingine ndugu yangu Hassan Albeit aje azungumze kidogo, lakini kulingana na muda tuelekea dhuhuri kidogo, tupunguzeni. Alafu nikimaliza kuna wakili wetu atakuja hapa, mheshimiwa atakuja ku
Nataka simama mbele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viongozi wa Kibajuni wote kwa jumla, wakilishi wetu Wanaotuwakilisha bungeni na Senate, maprofesa tulionao hapa, wazee wenye hikma kubwa. Mimi sitakuwa mrefu wa maneno. Mimi nilikuwa chairman wa Lamu County Council, na tatizo haya yalikuja upande wetu baina sisi na Ijara na sisi na Tana River. Ukiwa wenda Lamu, najua wengi katika nyinyi hamjui mpaka wa kuanzia Lamu, hamjui, lakini leo nitawaambia. Naona Sheyumbe waniteka Badawi hapa. Ukipita bridge ya Mtwapwani, unajua bridge ya Mtwapwani ndio mwanzo ya Lamu kuendea wapi? Kutoka Garseni kuendea Lamu. Ukimaliza hapo kuna kona yaitwa kona ya Bin Daudi. Ule sultan alikuwa akitawala Tarda, alikuwa akitoka safari zake hupigiwa ngoma pale kona Bin Daudi, ndio akiingia wapi? Akiingia Wito, kwa sababu kwa ametawala mpaka Kipini na Kau kote, Sultan Umar. Ndugu zangu, maneno yamezungumzwa ni mazuri, lakini sisi tatizo letu moja, twatibu athari, hatutibu tatizo. Na tukiendelea kutibu athari, utakula panadoli, utamuliza boksi za panadoli na kichwa kitakuwa bado hukuuma. Tatizo ni tumbo, kaliangalie tumbo ulitibu. Kama nchafu kula msaala, utakuwa huumwi tena na kichwa. Mambo yote yakifanywa, hata kama mpaka utakao umeletwa wa 2010, ukisema Ishakani haiko Amu ndio tutakubali? Hapo ndo ninapotaka mimi. Mpaka wa Bajuni ni Banadir waanza Deria ndani ya Somalia, kwa sababu historically hata Kismayo ilikuwa ya Bajuni upande wetu. Hatutaki kwenda huko. Hatutaki kwenda huko. Twende mkoloni alivyotufanya. Maanake mkoloni ndio alivyokuja kutuvuruga. Twende pale pale nilipokuwa chairman wa County Council, nilikwenda Ishakani nikavuka nikenda mpaka Raskiamboni kwa sababu ya kuangalia mipaka yetu. Kwa hivyo mipaka tutaiangalia, wawakilishi wako mbele yetu, lakini viongozi ni nyinyi. Bajuni alianguka alipotukua uongozi wake akampa mwakilishi. Mwakilishi ni mtumishi wetu. Nenda fanya hili, usifanye hili, fanya hili, usifanye hili. Lakini leo tulitoka tukadanganywa na demokrasi, tukachukua demokrasi tukamfanya governor ndio kiongozi, tukamfanya mbunge ndio kiongozi, ndio tulipopotea. Leo watu wetu wa bara, ndugu zetu, wawakilishi wao si viongozi wao, wawakilishi wao ni wa makanisa, wawakilishi wao ni Council of Elders, ndio waamuzi. Sisi Uswahili na Ubajuni ulianguka hapa. Sitaki kurefusha kwa sababu nimeambiwa na wakati. Ndugu zangu, hili jambo lataka ushirikiano mkubwa. Nakubaliana na mawazo yote. Asante Bi Ruweida kwa attempt yako uliyoifanya. Asante Shakila, asante Sharifu kwa mazungumzo mazuri ulivyoweza kuyazungumza. Mimi nataka kumuuliza County Commissioner mchango wangu. Wewe kama mwakilishi wa Lamu, matatizo yote haya yaliyotokea umesema nini? Tuko ndani, tuko nje, tuko katikati. Tunataka kujua wewe kama County Commissioner unaoona kwamba wewe ndio unaosimamia boundary, wasema nini? Sasa tukisema serikali haiko ndani, ikiwa County Commissioner kimwa, ushafahamu? Kwa hivyo sisi tunataka jawabu kwa mimi speech yangu ni tunataka County Commissioner watuambia nini kuhusu kwetu. Na ikiwa serikali haiko ndani, basi imefeli serikali hii. Itakuwa vipi haiko ndani na watu wataka kupigana kwa sababu ya mipaka, na kawajua watakuwa wako ndani, kwa hivyo hawajitoi. Ni sita kwa nusu darzeni. Manifahamu? Sitaki kuendelea ndugu zangu, sitaki kuendelea ndugu zangu. Nataka kuambia nyinyi ni majomba zangu. Mimi mamangu atoka Bajunini, nyinyi ni wajomba zangu.
Ikiwa hatuwezi kurekebisha, tutapokonywa kimoya kimoya mpaka Simbo ambao twavuka barabara wakati ntongo, tutakuwa tongo, kisha na Simbo pia tutapokonywa. Hivi sasa umoja wetu sisi ni inevitable. Wateni ikhtilafu zenu zote, tushike bendera moja na tusioneane hasad. Ule atakao kuchika tumwandame na yeye tuweze kufanyaje, tuweze kutoka. Maanake serikali ilivyo ni hivi, muona kule bungeni mara kumetolewa upande hunu, kumeingiliwa upande hunu, kushapewa point money huyu, kushapewa wote, kutengezwa 2027. Tumekuwa huku damaa tushika maguu, wengine wataka kushika kichwa. Sasa ukikosa maguu na kichwa utabaki kunao changubukia mwili. Huku pijwa sisi. Tumepigana vita vikubwa Tana River kuweka. Mimi nikikwambia hivi sasa Bonini Pandanguo imeanza kuwa ndogo kwa hii mipaka ya Ijara. Mara uonekana ndege tu ya Beacon. Ijara mheshimiwa anasema 47 district sio za colony. Ijara haikuwa district. Ijara si district. Ijara district Yusuf Haji ampewa na Moi kama kumridhisha alipotaka kusimama bunge kuretire. Haikuwa district, lakini Lamu it is the first district in colony. First district ni Lamu. Ingine zilikuja baadaye, hata Mombasa ilikuja baadaye. Mwanzo ni yetu Lamu na ina mipaka internationally. Kwa hivyo sitaki kurefusha sana. Umoja wetu sisi ni askari wa zita. Nyinyi mkiwa tayari mtatulekeza, tuko tayari kufikia pale ambapo atakufikia. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Shakila, kila kitu kina wakati wake. Hivi sasa tuna makaratasi na sisi ni watu wa amani, lakini amani yetu isije ikabadilishwa tukaonekana ni waoga. Tufanyeni ile njia anayofanya waheshimiwa, simameni. Lakini viongozi wa Kibajuni, amkeni! Viongozi wa Kibajuni, mashekhe wa Kibajuni, regeeni katika utawala wenu. Hatuwezi kuendeshwa na wawakilishi kama mujitama, tutaanguka na Mungu na mtumi hako radhi. Lazima turudi mtuongoze kama mlivyokuwa mkituongoza zamani, na la sawa mtuambie, na la makosa mtuambie. Wa hadha, salamu alaikum.
Asante sana ndugu yangu Hassani. Hassan Albeiti katika viongozi wetu ametuchachawiza, na sasa hivi tukimbilia muda, nataka kumkaribisha. Sasa hivi twenda kwenye professionals. Tumeongea na wanasiasa, sasa tunataka wanasiasa ambao pia wana